Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi usalie nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na taarifa hii ya kutua moyo ambapo watu 7 wamefariki kwenye ajali mbaya ya barabarani eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi, ajali hiyo ilihusisha gari la abiria na trela.
Naam, tuko hapa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa. Hii ni baada ya ajali mbaya ya barabara iliyohusisha matatu ambayo iko nyuma yangu hapa, na iligongana ana kwa ana na lori ambalo lilikuwa linaelekea jijini Nakuru. Matatu hii ikisemekana kuwa ilikuwa imebeba abiria 8 wakielekea upande wa Kisii. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea kutoka kwa maafisa wa polisi ni kwamba abiria 7 waliaga dunia ama watu 7 waliaga dunia papo hapo katika ajali hiyo, ikiwemo dereva na makanga wa gari hili ambao pia tunaweza wanasemekana kuwa ni ndugu ni watoto wa mama mmoja. Na pia tumeweza kubaini kuwa miongoni mwa wale wameaga dunia katika ajali hii ni watoto wawili mapacha pamoja na yule shangazi wao ambaye alikuwa anaandamana nao katika safari hiyo. Ni ajali ambayo ilifanyika mwendo wa saa 11 asubuhi katika eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Matatu hii ikisemekana kuwa ilikuwa imechukua abiria hawa katika maeneo tofauti ya jiji la Nakuru na ilikuwa inaelekea upande wa Nyamira na Kisii. Ni habari ambayo tunazidi kufuatilia tukiweza kufahamu kuwa mmoja wa walionusurika kifo ama mmoja wa walionusurika katika ajali hii ambaye ni pia ni afisa wa polisi ako katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru ambapo anaendelea kupokea matibabu. Tunaendelea kujaribu kutafuta kwamba tuweze kujua kufahamu kwamba pengine ni kipi kilisababisha ajali hii. Kulingana na wale waliokuwa katika eneo hilo la mkasa ni kwamba ajali hii ilisababishwa na lori ambalo lilikuwa linateremka likielekea jiji la Nakuru likagongana ana kwa ana na matatu hii ambayo ilikuwa upande wake. Kwa hivyo makosa ikielekezwa ama kidole cha lawama kikielekezwa kwa dereva wa lori hilo. Ni habari tutaendelea kufuatilia na kuletea watazamaji wetu katika habari zetu za hapo baadaye. Kwako studioni.
Naam, asante Ken Gachuhi kwa muktasari wa taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunakuletea kwa kina hapo baadaye. Na sasa tuzamie taarifa nyingine sawa na hiyo ambapo watu 7 wamefariki baada ya gari aina ya Probox walimokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na trela kwenye barabara ya Kericho.